Mwigizaji Jacqueline Wolper ameandika maelezo kupitia ukurasa wake wa mtandao wa kijamii wa Instagram ambayo yamezua gumzo na yametengeneza mitazamo, kila mmoja akitazama katika namna yake. Sasa yeye amesema kwamba anapenda sana kusikia swala, kaswida, nyimbo za Kiislamu, lakini pia anafurahia sana na anasema kwamba hadi kuna wakati alitamani wanaye waje waifahamu dini hiyo, na anasema kwamba anatamani wanaye wazifahamu dini zote mbili. Comments ni nyingi, nataka nikusomee kile ambacho amekiandika. Anasema hivi: napenda sana kusikia swala, kaswida ya Kiislamu, nasisimkwa na furahia. Nakumbuka hadi nilitamani wanangu waijue hii dini pia ikiwemo na ya kwao. Sijui nakosea, sijui ni nini. But sometimes hadi nalia kwa hisia ya nyimbo au maombi yenu. Mashallah, keep praying. Tunapenda na tunaheshimu wengine huku. Akaweka emoji za kopa. Sasa mara baada ya yeye kuwa ameandika hicho, nikataka kujua watu wamepokeaje, kwa sababu kiukweli comments zilikuwa ni nyingi sana. Nikamwona Nana Dolls, huyu pia yeye ni mwigizaji, anasema mashallah, mashallah Bi Aisha, akameweka emoji za kopa kopa hivi. Na kuna mwingine akaja aka comments hapa akasema Mungu akuongoze katika kheri. Lakini mwingine akaja yeye akasema michanganyo michanganyo, Bwana Yesu amekataa. Yesu akamwambia mimi ndimi njia na kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Sasa comments zikaendelea, nikamwona Sudi Brown yeye amekuja amesema it's okay kuwapeleka katika mafundisho yote ya kiimani na wafundishaji wa dini watengeneze syllabus kuweza kuaccommodate watoto wa imani zote kuweza kujifunza dini husika. Mwingine akasema mashallah, Allah atakufanya uweze kuikubali na kuiamini dini ya Kiislamu na inshallah tunakuombea. Sasa kila mmoja na mtazamo wake, wengine wanamuunga mkono, wengine wanampinga. Nataka kufahamu kutoka kwako ambaye nakupa hii story sasa hivi, wewe unasemaje katika hiki ambacho anakisema Wolper? Weka komenti yako hapo chini, najua kabisa nitaisoma mimi na wengine wote pia wataisoma.